Da, mke wangu, kama unavyojua mazingira yenyewe hapa jinsi ambavyo unayaona ya kuungaunga tu. Na kwamba wewe katengeneze tu bajeti nini ili mradi mambo yaende. Utabanabana tu hivyo kidogo kidogo, basi tengeneza bajeti nzuri, kafanye mambo.
Nikikuuliza wewe kuibana hii hela unaweza? Unaweza kubana? Yaani hii hela ninunue mchele, ninunue mkaa, ninunue kila kitu humu, chumvi, kitunguu, hii hela inatosha wapi? Sasa sikiza nikwambie. Naomba uinue miguu yako, uinyooshe taratibu kama maiti. Nenda kachukua hela uniongezee, hii pesa haitoshi.
Alafu hivi mke wangu unautoa wapi ujasiri huo sasa hivi? Wa ukawa unanijibu jibu tu unavyotaka mwenyewe, sauti unanipayukia payukia payo payo payo, maana yake nini sasa?
Mwangalie kofia yake kaa ganda la chungwa. Sasa sikiza nikwambie, mimi hii hela siwezi kufanyia chochote na hii hela mimi hainitoshi. Yaani ukiangalia haitoshi hata kidogo. Naomba chukua hii hela, nenda kabane bane unavyojua wewe kubana, uniletee mimi mazagazaga nyumbani nitapika. Nishakwambia niongezee hii hela haitoshi. Sasa baki nayo wewe, kanunue hivyo vitu uniletee.
Huyu mwanamke ni fezuri sana. Yaani mimi ananiambia kofia yangu ipo kama ganda la chungwa. Yeye mwenyewe amejiona kwanza. Hebu angalia ile miguu yake ipo kama left hand fulani jinsi anavyotembea.
Wadada. Sister, wadada. Samahani, habari yako?
Hili jedwali, hili jedwali, hili jedwali, mimi nilitenda bila ya kufikiri, ona yalonikuta mimi. Yeah. Kumbe linajenga, linabomoa, hili hili linafunza, linaelimisha, hili hili. Kuna mambo mengi kwenye hili, tulia ujifunze, uelimike.
Sister. Sister.
Hili jedwali, jedwali hili, jedwali hili.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sio unanikumbuka? Habari yako?
Nakukumbuka.
Sawa. Nashukuru sana kwa kukumbuka. Kwa kuwa na kumbukumbu nzuri. Alafu nilisahau kuuliza jina. Unaitwa nani?
Naitwa Zaujia.
Zaujia. Oh, jina zuri. Sasa una simu?
Eh, natumia.
Nilikuwa naomba namba yako tafadhali, kama hutojali.
Sawa, hamna shida. 07 80 61
07 80 61 86
86 03.
0
3.
Asante.
Kwa heri.
Samahani kwa kukusumbua.
Jedwali, mimi nilitenda bila ya kufikiri, ona yalonikuta mimi. Yeah. Kumbe linajenga, linabomoa, hili hili.
Hello. Hello. Asalamu alaykum. Ah, sawa. Sasa nilikuwa nakuomba mara moja ungekuja hapa mtaa 91 Dubai. Hapa kwenye mwembe huu mkubwa, nipo hapa chini. Mara moja tu. Ah, sawa.
Fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi.
Jedwali.
Sije ukaa sana kwa kuwa nyumbani nimetoroka, alafu nyumbani wazazi wangu ni wakali sana, wakijua itakuwa ni so sana. Kwa naomba muda mchache huu nilokupa, naomba uniambie ulichoniitia.
Kutokana umesema una haraka, na mimi nitautumia muda wako huo huo. Nimekaa nimetafakari, nimegundua wewe ni mtu mwema sana kwangu. Nikaona niwe karibu sana zaidi na wema wako.
Kivipi? Mbona bado sijaelewa?
Ninachokimaanisha na kuhitaji katika maisha yangu, na kama utakuwa umenikubalia, nahitaji kufunga ndoa na wewe.
Yeah.
Yaani angekuwa ni mtu mwingine ningemjibu maneno yasiyofaa sana, ila kwa kuwa ni wewe, alafu cha pili nakuheshimu sana, siwezi kujibu maneno yasiyofaa. Mimi bado kuolewa, alafu cha pili nachelewa nyumbani kwa leo.
Kuna mambo mengi kwenye hili, tulia ujifunze, uelimike. Hili jedwali, jedwali hili, jedwali hili, jedwali hili hili. Ah, ah, ah.
Nangwegwe ganandile lele ganandile nangwegwe ganandile lele ganandile nangwegwe ganandile lele ganandile nangwegwe ganandile lele ganandile nangwegwe ganandile lele ganandile. Karibu,
Asante sana. Mimi nimekuja na tatizo mganga, tena na tatizo kubwa kweli kweli.
usiendelee. Umefika kwa mganga Kubeta. Begibiliti nimulike alimande, begibiliti nimulike alimande, alimande galala alimande, alimande galala alimande, alimande galala alimande. Begibiliti nimulike alimande. Unaitwa Alifa.
Ndiyo, naitwa Alifa mganga.
Unataka bibi?
Ndiyo.
Unataka chuchu?
Ndiyo mganga.
Ko twende tukanywe maji kangaulako, twende tukanywe maji kangaula ai ai, kwenda ninako kwenda liwanja wanja ai ai, kwenda ninako kwenda liwanja wanja. Umefika kwa mganga Kubeta.
Ndiyo mganga.
Nisikilize vizuri. Unataka bibi, unataka kuoa na umeshamwelekeza, lakini amekukataa.
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Safi kabisa. Hilo jambo dogo sana kwangu, hilo jambo dogo sana kwangu. Ngoja nitakusaidia, nitakupa dawa. Umeiona hii?
Ndiyo, nimeiona.
Huu unaitwa mlipolipo. Utaipaka hii dawa, Kila atakavyoona roho yake itakuwa inalipuka, moyo wake utakuwa unalipuka. Ni ishara ya upendo. Hii unaiona, utaichukua hii, utatumia kupuliza. Baada ya kupaka, utatia kwenye kiganja, utapuliza, na imani tatizo lako litakuwa limekwisha.
Mimi nitashukuru sana, na chochote nitakachojaliwa na Mwenyezi Mungu nahakikisha lazima nikuletee mganga, kwa jinsi ambavyo ninavyomtaka yule binti.
Utafanikiwa Bwana Arifa. Mimi ndo mganga Kubeta, sijawahi kushindwa, sijawahi kufeli. Hivyo nakuhakikishia Chuchu utaipata. Karibu Bwana Arifa.
Ah, asante. Kwa naweza nikaenda?
Unaweza ukaenda.
Ah, asante.
Kachobaka weli mpongote nongomyalelelele, kachobaka weli mpongote alelelele, kachobaka weli mpongote alelelele, kachobaka weli mpongote.
Ustadhi Sheikh Rajab.
Naam.
Hii ndo familia yangu.
Naam.
Kwa hiyo sasa imefika wakati wa dua.
Mimi niseme asante. Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na kizazi chako. Mwenyezi Mungu amkujalia moyo wa kujua thamani ya Qur'ani katika matatizo. Kwanza tuseme alhamdulillah.
Shukuru.
Na mimi nitafanya kisomo kutokana na Qur'ani ili mradi Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa, majini, mashetani kama wamo wanaizunguka hii nyumba kupitia Qur'ani ambayo tutakayoisoma leo hii, kupitia dua ambayo tutaisoma leo hii, basi Allahu tabaraka wa taala aweze kutuondolea hivyo vyote, nuksi, majini, giza, panye giza paje mwanga, na panye nuru palipokuwa hakuna paje nuru. Mimi naanza dua, tutatia nia, Sheikh utatia nia, mama utatia nia, na pia hapo dada yangu utatia nia. Najua sote tuna mabalaa, si ndio? Sote tunazijua shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sina asmadua tunatikia amin.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhabu dunya, adhabul qiyama.
Amin. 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 Amin.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Nashukuru bwana.
Sheikh, leo hii tumesoma Qur'an.
Sawa.
Tumesoma Qur'ani, nia yetu ikiwemo kutuondoshea nuksi na mabaraha yanayokuzunguka wewe.
Asante.
Na tusemeni amin.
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 Kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena Mawazo mema huzua maamuzi sahihi. Jedwali, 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 jedwali.
Mtu mwenyewe hapatikani, sijui mtandao, hebu nikaangalie.
Samahani mganga. Habari yako?
Salama kabisa.
Mganga, mimi nimekuja.
Najua kilichokuleta. Ile kazi ulienda kuifanya haijafanikiwa.
Ndiyo mganga.
Ngoja tuangalie. Inaonekana nyumbani kwao wametengeneza mazingira magumu sana. Wamejawa na imani ya dini. Yule mzee amesomea dua familia yake yote. Hivyo kwa dawa tunazozitumia sisi zinashindwa kufika kwenye mioyo, na ndo maana ikapelekea kufeli. Una ujasiri Alifa?
Ndiyo, ninao ujasiri.
Sawa, safi sana Alifa. Hapa nitachora jedwali. Nitakavyochora hapa ndivyo hivyo hivyo inatakiwa wewe ukafanye. Nitalichora hili jedwali kama mwongozo kwako. Ukifika kule utakavyolichora, utachukua, kuna dawa nitakupa. Sasa hiyo dawa utanyunyuzia mule pembeni, kisha utakaa chini katikati ya jedwali. Kuna maneno utazungumza, nitakwambia. Baada ya kuzungumza hayo maneno, kuna kiumbe kizito kitakuja. Usiogope, unatakiwa uwe jasiri sana, na kama utaogopa nitakupa na fimbo. Kikifika kile kiumbe, utasimamisha ile fimbo, kiumbe kitarudi katika hali ya ubinadamu. Mtazungumza kama mimi na wewe, ndipo utamweleza shida yako na imani utafanikiwa.
Sawa. Mimi nakuahidi nitafanya hivyo na nipo tayari kufanya chochote kama nilivyokuambia, kutokana tu nifanikiwe ile lengo langu. Sawa. Sasa hili jedwali ndo nini? Sijaelewa, maana umeniambia kuna jedwali, sio jedwali. Naomba unifahamishe jedwali ni kitu cha aina gani?
Jedwali ni hili duara ninalolichora hapa, na huu ndio mfano ambao utakavyoenda wewe kuchora huko. Utazungushia kama mimi hapa nilivyofanya, Na kuchukua ile dawa ukatia pembeni yake, kisha na kukaa kati kuweza kuzungumza hayo maneno nitakayokuambia. Sawa?
Sawa.
Wacha nikuchoree jedwali.
Ah, kwanza fikiri kabla ya kutenda. Kina cha maji hakipimwi kwa miguu wewe. Tena mawazo mema huzua maamuzi sahihi.
Na kama utaogopa nitakupa na fimbo. Kikifika kile kiumbe utasimamisha ile fimbo, kiumbe kitarudi katika hali ya ubinadamu, mtazungumza kama mimi na wewe.
Mshikaji ndio yule anakuja huyo.
Unajua mshikaji tumechoka sana Na kila siku matukio, hapo alikuwa mwanetu.
Ndio.
Kwa kitendo anachokifanya sio sahihi.
Pigwa akifika hapa anapigwa na kaa.
Yaani tunaua sio kupiga.
Tunaua kweli.
Na hatujali serikali. Kila siku ndio hivyo hivyo. Unasikia?
Ah, wana. Oa vipi wanangu? Naona mzee leo kama kawaida hivi. Naona amani kabisa. Oa mko poa wana?
Sikiliza mwamba. Sisi tumekuchoka matukio yako.
Oa nini? Mbona kama mambo ya ajabu nini tena basi?
Ngoja kwanza, kila siku nafanya matukio. Wewe ulikuwa mwanetu, lakini kuanzia leo tumekuchoka na tunakuua.
Oa acha mashauri hivyo na kuaje mwanangu?
Ngoja. Ngoja kwanza. Bora tulia tulia.
Yaani sijui hata niongee nini. Nimeishiwa hadi maneno ya kuongea. Kila linalotokea Mungu ana makusudi yake. Huenda hiyo ni njia ambayo ameweka ili mimi na wewe tuje kukutana mume wangu.
Ni kweli kabisa mke wangu. Nafurahi na nashukuru kwa matamshi yako mazuri ambayo unaniambia, yananipa faraja sana.
Sababu mitihani yote hiyo ambayo amekupatia, mimi ndo faraja yako sasa hivi. Hapa ni cha kukusisitiza mume wangu, tukazanie tu kufanya ibada. Tuwe karibu sana na Mungu wetu, atatuepusha kila aina ya balaa na neema zake na imani zitakuwa karibu yetu muda wote.
Inshallah. Inshallah.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hili jedwali, hili jedwali, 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 mimi nilitenda bila ya kufikiri, ona yalonikuta mimi. Yeah. Kumbe linajenga, linabomoa, hili hili linafunza, linaelimisha, hili hili. Kuna mambo mengi kwenye hili, tulia ujifunze, uelimike. Hili jedwali, jedwali.